Wapendwa wote, ninawapenda, ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema, tunamshukuru leo kwa neema na hiki kibali chengine ambacho amekiandaa leo. Mungu ni mwaminifu. Sasa tuanze kwa kuomba ili Mungu akatuongoze mwenyewe katika hili somo. Nitafundisha kasomo kafupi kadogo kwa wale watu ambao wamekata tamaa, kwa wale watu ambao wanaona kama Mungu hayupo. Baba, katika jina lako takatifu, mandarabasiko roboshanda rabasika rabashanda rabosi kanda rabasika raboshanda rabasika rabashanda rabasika rabashanda rabosi. Tazama Bwana Yesu, ninakuja mbele zako robosaka mandarabasaka rabosaka rabosi, nisiongee ya kwangu bali ya kwako ya karabasaka mandarabasika rabashanda rabosi. Watoto wako wakale na kunywa neno lako, watoto wako wakafunguliwe yale ambayo unataka afunguliwe. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ukaonekanike, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu yote ni ya kwako. Sante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako. Sante mandarabosika raboshanda rabasika raboshanda rabasi mandarabosika rabashanda rabasi. Ndiyo nisiongea kwangu bali ya kwako ya karabasaka rabasaka. Watoto wako wakale na kunywa neno lako, wakafunguliwe na kupokea kila ninachoenda kukiongea mahali hapa. Mungu mtakatifu, kikafungue milango yao karaboshanda mandarabosika rabashanda rabosi, katika jina la Yesu, amen. Hapa naona kidogo kuna jua, nimejaribu kusogea hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema Bwana anarejesha vilivyopotea, futa machozi. Bwana anarejesha vilivyopotea, futa machozi. Mungu wetu ni mwaminifu, ndio maana anarejesha vile vilivyopotea. Usiogope, usiwe na hofu ya kuona kwamba Mungu amekuacha, unapita kwenye jaribu gumu, unapita kwenye mateso, unapita kwenye maangamizi, lakini bado Mungu anakwambia hajakuacha, anakupenda bado, bado yuko pamoja na wewe, bado anakupenda, bado anakutaka, bado anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema Bwana anarejesha vilivyopotea, futa machozi. Kama unalia, kama uko kwenye chochote kile ambacho unachokipitia ambacho mimi sikijui, lakini we mwenyewe unakijua, Mungu anakwambia yupo tayari kukuhudumia, yupo tayari kukusaidia, yuko pamoja na wewe, anakupenda. Haijalishi ni kitu gani unachokipitia kwa wakati huu, kwa muda huu, lakini Mungu bado yupo pamoja na wewe. Tutaenda kusoma Luka 7 kuanzia mstari wa Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka nitapoishia. Twende tusome huo mstari unasemaje. Bwana alipomwona mama huyu akamwonea huruma, akamwambia usilie. Ina maana Bwana alimuona mama huyu akamwambia usilie. Mungu anatuonea huruma, Mungu anatupenda, anapotuona pale ambapo tunakuwa na machozi, tunakuwa na maumivu, tunakuwa tuna mateso, tunakuwa tuna mambo mbalimbali, anakuambia usilie mwanangu, niko pamoja na wewe. Kwa Bwana alimwambia usilie, niko pamoja na wewe. Kisha akaenda akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelichukua wakasimama. Alafu akasema, kijana, na kuamuru amka. Ina maana huyu ni mtu ambao alikuwa amekufa. Huyu ni mtu alikuwa amekufa. Huyu mama mtoto wake alikuwa amekufa, akapoteza matumaini, akajua tena hana mtoto tena, maana alikuwa amepewa mtoto huyo, lakini baadaye Mungu akaja akamfufua yule mtoto. Ndio maana Mungu alimwambia usilie. Baada ya Yesu kufika mahali pale, akamwambia nyanyuka. Hiyo ni neno la mamlaka. Nyanyuka, amka, tembea, ni neno la mamlaka. Unapomwombea mtu, unapompa mtu tumaini, unapoachilia uponyaji, ni neno la mamlaka. Kwa hiyo tunaona Yesu alitumia neno la mamlaka kumwambia amka, inuka. Yule aliyokufa akaketi, akaanza kuongea, na Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Watu wote walishikwa na hofu, wakawa Mtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kati yetu, Mungu amekuja kuwakomboa watu wake. Habari hizi zikaenea kote. Hii ni Luka 7 mstari wa 11 mpaka 17. Tunaona mama mjane alopotelewa na mtoto, alokuwa akilia akiona kwamba nimepoteza mtoto, sina mtoto tena, mtoto wangu ndo alikuwa ni huyu huyu, sasa nitafanyaje? Sasa itakuwaje? Lakini tunakuja kuona Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Alimpa matumaini, alimwambia vilivyopotea vitarejea. Yesu alipotokea akaweza kutumia neno la mamlaka, akaweza kuachilia uponyaji kwa ile roho ambayo ilikuwa imekufa na kuweza kuifufua kuamka tena. Ninataka nikutie moyo hata wewe leo. Sijui changamoto unaopitia, kama unapita changamoto kwenye ndoa, kama unapita changamoto kwenye kazi, kama unapita changamoto shuleni, kama unapita changamoto kwenye biashara, chochote ambacho unachopitia changamoto yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupenda, bado anakupenda. Hata mwanadamu afanyaje, lakini bado Mungu anakupenda. Usiogope, usipoteze matumaini, lakini lipo tumaini ambalo ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza akakupa tumaini la kuweza kuvuka katika lile jambo unalopitia, haijalishi ni ugumu gani. Tunaona huyu alipewa neno la matumaini. Tunaona huyu mtu ambaye alikuwa amekufa aliweza kufufuliwa kutoka katika lile eneo na akaweza kupona. Mungu wetu ni mwaminifu mno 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 na sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma pia Ayubu 14 mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7 unasema, maana mti ukikatwa lipo tumaini la kuota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti ukikatwa lipo tumaini la kuota. Maanake nini? Hata pale kwenye magumu, kwenye changamoto, bado kuna tumaini ya wewe kuinuka, kuna tumaini la wewe kuinuliwa tena na kuwa mpya, na kuenda kusonga mbele. Kwa mfano, ukiwa na changamoto labda niseme kwenye biashara, bado kuna matumaini. Usiishie tu hapo ukaona kwamba biashara yangu ni ndogo, biashara yangu haikui, napita changamoto naacha. Wapo watu ambao wanaweza kukushauri acha, hapo pagumu, fanya hivi, lakini Mungu bado anakupa tumaini, anakuambia bado kuna mti ukiukata huu bado mwingine unachipua. Ina maana sio hapo tu, bado kuna nafasi nyingine unapewa na Mungu ya kuweza kunyanyuka, ya kuweza kuanza tena upya, ya kuweza kuchipua kwenye biashara. Naweza nikasemea pia hata kwenye ndoa, usikate tamaa. Hata kama ndoa yako haiko sawa, ndoa yako unapita kwenye changamoto, Mungu ni mwaminifu. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu na wewe utabaki kuwa mwanadamu. Atakunyanyua, utavuka katika hayo majaribu na utajishangaa umevuka vipi. Utashangaa kule nimetokaje, lakini Mungu bado anakupenda, utavuka. Ni sawa sawa na mti ambao umeota, ambao unapita kwenye changamoto hauzai au hauna nini, lakini mwisho wa siku kama Yesu alivyoona ule mti ambao hauzai akawaambia huu mti aya, utaanza kuzaa matunda, na mtu kaanza kuzaa matunda. Kwa hiyo lipo tumaini, futa machozi, Yesu anakupenda, utavuka kwenye hiyo changamoto yako. Ninataka nikutie moyo mtoto wa Mungu leo, usikate tamaa, usiogope kuanguka, kung'uta miguu, nyanyuka, tembea, nenda. Mungu bado anafanya kazi, anakupa tumaini. Tunaona huyu huyu Ayubu pia alipata mateso mengi, alipata vikwazo vingi, alipata vita nyingi, aliuliwa na watoto, aliuliwa na tunaona mali zake, vitu vyake vilipotea, lakini bado Mungu alimshika mkono. Lakini bado alikuwa na tumaini ndani yake. Imani ambayo iko ndani yako ndiyo itaweza kukuvusha. Upendo wako na Mungu ndiyo utaweza kukuvusha. Usiogope majaribu. Majaribu ni moja wapo ya changamoto za mwanadamu. Hamna mwanadamu ambaye ananyooka. Kila mwanadamu ana majaribu yake. Kila mwanadamu ana kiwango chake au kipimo chake cha majaribu, especially sisi ambao unaweza kusema tuna uokovu. Kila mwanadamu ana uokovu, ana majaribu yake na yanakuja kwa kila mtu kwa wakati wake. Usiogope, bado mti upo. Bado mnaambiwa Mungu anakuambia lipo tumaini katika ule mti ambao umekatika. Ipo ile shina Bado shina halijang'ooka, bado kuna mzizi ule hujang'ooka, bado Mungu huyu ambao tunamtumainia yupo na wewe, hawezi kukuacha. Hata wanadamu wakifanya kila aina uadui, wakifanya, ipo siku Mungu atakukumbuka. Hawezi kuacha kukumbuka, hata kama wanadamu hatakukumbuka, lakini Mungu aliye hai lazima atakukumbuka, kwa maana yeye ndo alokuumba, anajua changamoto zako, anajua jinsi ya maisha yako unavyotembea. Kwa hiyo acha kuogopa, lipo tumaini, lipo tumaini. Ninataka nikutie moyo, futa machozi, usilie. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mkubwa mno, hakuna mtu mwingine yoyote zaidi ya Mungu. Kila kitu katika haya maisha sasa hivi ni Mungu. Unapomtegemea yeye, naye yeye ataweza kufanya kwa viwango vya juu mno. Ninataka nikutie moyo jioni ya leo, endelea kumtumainia Mungu, endelea hata kama ukiwa unaomba sana, unafunga sana, unafunga kavu, unafunga kawaida, unaomba asubuhi na mchana, bado hujaona matokeo. Mungu anakuambia vitu vyako vitarejeshwa kwa upya, vitu vyako vitakuja. Lipo tumaini, bado yupo Mungu, kwa maana kila kitu anakifanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu anakifanya kwa wakati. Upo wakati ambao utapita kwenye wakati mzuri wa furaha, wa neema, mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Upo wakati ambao utasema nilivukaje huku nilipotoka? Imekuwaje nimeweza kuvuka huku? Huyo ndo tunamuita Mungu ambao tunamtumainia. Ni Mungu wetu ambao anaofanya kazi. Usiogope wewe mwanadamu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwema. Anafanya kwa viwango vya juu. Anafanya kwa viwango vya kushangaza. Itafika wakati atakukumbuka, utavuka. Kama huna kazi utapata kazi. Kama huna ndoa utapata ndoa. Kama uko kwenye ndoa ambayo ina shida, Mungu atairekebisha. Lakini kama isiyo ni mpango wa Mungu, pia atakupa yule aliyokuwa sahihi, aliyokuwa saizi yako. Kama una mtoto, Mungu atakujalia kupata mtoto, atakujalia hitaji la moyo wako. Ninaomba ufute machozi jioni ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema, anakupenda. Utafanikiwa tu na utakuwa mtu mkubwa mpaka watu watashangaa unapomtegemea huyu Mungu. Acha niwaombee wale mlokata tamaa na wale ambao unaona kwamba mambo ni magumu, huwezi kufika, wale wanaotaka kujiua, roho za mauti zikaondoke juu yenu, wale ambao wanaona wamefika mwisho kabisa. Leo hii ninaachilia malaika wa Mungu wakapite na kukufungua wewe, wakakutoe katika hilo gereza la utumwa, wakakutoe katika hilo gereza ambao wamekuweka kwa muda mrefu, wakakutoe katika hilo gereza ambao unaofanya wewe ukate tamaa, usione kwamba hakuna Mungu, usione kwamba maisha yamekushinda mpaka unataka kutoa uhai. Mungu leo akakutembelee. Bwana Mungu wa majeshi, ninawaachilia mikono mama na masika na raboshanda rabasi, nawaachilia na kuwaweka watoto wako mikononi mwako Bwana Mungu wa majeshi. Tazama machozi yao Bwana, tazama shida zao Bwana Mungu, kawafuta hayo machozi yao kama ulivyomfuta yule mjane, kama ulivyomfuta mama yule. Bwana Mungu wa majeshi, tembea katika hizo nyumba Bwana, tembea wakati huu na muda huu Bwana, ondoa kila roho za mauti, ondoa kila roho za kujiua, ondoa kila roho za kukata tamaa, ondoa hayo machozi yao Bwana, futa hayo machozi yao Bwana, wape neema yako ikatembee nao, neema yako ikatembee nao, kila anayopitia, kila magumu ambayo ameyashikilia, Mungu kawavushe katika hayo magumu yao, Mungu kawavushe katika hayo magumu yao. Bwana wa majeshi, ukapite mwenyewe, pita mwenyewe mfalme wa amani, pita mwenyewe kwa watoto wako, wape kazi wasiokuwa na kazi, biashara zikafunguke, ndoa zikafunguke, miradi ikafunguke, wasiokuwa na kibali ukawape kibali. Mkono wa Bwana unaenda kupita sasa. Mkono wa Bwana unaenda kupita sasa. Naona mkono wa Bwana ukipita, naona nguvu za Mungu zikipita, naona mandilibosa karabosha, mandilibosa karabosha, kandarabosha ndarabosa, mandilibosa karabasa. Damu ya Yesu inamiminika, damu ya Yesu inafungua vifungo vyote, vinaondoka, vifungo vyote vinaachia. Ninakupa tumaini leo, ninakupa tumaini leo, naachilia hilo tumaini. Futa hayo machozi. Mungu anaenda kufuta hayo machozi yako. Mungu anaenda kufuta hayo machozi yako. Mungu anaenda kufuta hayo machozi yako. Ndiyo, unaenda kuzaliwa kwa upya, unaenda kukua kwa upya, unazaliwa kwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unazaliwa kwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaenda kuwa mpya kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaenda kuwa mpya kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unakuwa mpya kuanzia sasa. Mkono wa Bwana ukatembee naye, baraka za Mungu zikaambatane naye.
Neema ya Mungu ikakushukie, damu ya mwana kondoo wa Mungu ikakufunike. Kila roho za visasi ninazivunja na kusambaratisha. Damu ya Yesu ikamiminike, damu ya Yesu ikamiminike, damu ya Yesu ikakufunike. Kanda raboshanda rabosi, katika jina la Yesu ninavunja kila roho za visasi, kila roho za uteka, kila roho za uadui ninaziharibu na kuzivunja. Damu ya mwana kondoo wa Mungu ikamiminike, damu ya Yesu ikamwagike, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikafungue milango ya baraka ikae pamoja naye, milango ya baraka ikainuke pamoja naye. Mkono wa Bwana ukashuke sasa, mkono wa Bwana ukapite sasa. Kanda raboshandarabosi, kanda rabosi karabasi. Damu ya mwana kondoo wa Mungu ipite, damu ya Yesu ipite. Ndiyo Bwana anaenda kufuta hayo machozi. Bwana anaenda kufuta hayo machozi. Bwana anaenda kufuta hayo machozi. Ndiyo, unaenda kuwa na amani, unaenda kuwa na furaha, unaenda kuwa na upendo. Mungu anakutoa katika hilo giza. Mungu anakutoa katika hiyo shida, anakutoa kwenye hiyo shida, anakutoa kwenye maumivu, anakutoa kwenye hayo maumivu, anakutoa kwenye hayo maumivu. Ndiyo, naona Bwana anakutoa kwenye maumivu. Naona Bwana anakutoa kwenye matatizo yako, anakuweka katika eneo sahihi, anakuweka pahali palipokuwa sahihi, katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, adui asiwaone tena. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, roho zote za visasi ninazivunja na kusambaratisha. Damu ya Yesu ikamiminike, damu ya Yesu ikawafunike katika jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe sana, tutaonana siku ya Jumatatu. Leo somo letu lilikuwa ni fupi, alikuwa refu. Nilikuwa nawapa moyo wale waliokuwa wamekata tamaa. Mungu bado lipo tumaini, Mungu anawapenda, lipo tumaini, atawavusha katika matatizo yenu, katika shida zenu, yupo pamoja na nyinyi, hajawaacha, bado anawapenda. Amen. Mbarikiwe sana, muwe na Alhamisi njema. Tutaonana on Monday muda wa asubuhi, nitaweza kuomba na nyinyi ili Mungu akaendelee kufanya kazi na kuwafungua zaidi. Mbarikiwe sana.